Kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutoa siku 7 kwa wakuu wa mikoa inayozalisha dhahabu nchini kushirikiana na Wizara ya Madini katika kufungua masoko ya ikiwemo dhahabu ili kuifanya sekta ya madini kuweza kuleta tija ya kiuchumi kwa Watanzania wote hususani wachimbaji wadogo wadogo. Rasmi sasa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Dr. Rehema Nchimbi ameanzisha soko hilo kushirikiana na ofisi ya madini mkoa wa Singida, soko ambalo litawapa wachimbaji fursa kubwa ya kuweza kuuza madini ndani ya mkoa bila kupata shida ya kutafuta wanunuzi mikoa mingine.
Labda niseme nini manufaa ya soko hili. Kimsingi sisi wachimbaji tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kupata soko la uhakika, kwa maana ya uhakika wa vipimo pamoja na uhakika wa malipo. Ujio wa soko hili sisi wachimbaji kwetu imekuwa ni nafuu sana, kwa sababu tunapata mahali pa uhakika.
Zitauzwa hapa na wachimbaji wetu wako tayari, watauza hapa, hakutakuwa na utoroshaji tena wa dhahabu.
Kwa ujio wa hili soko, kifupi tu wachimbaji tulio wengi tumefurahi. Naamini sana mambo yatakuwa mazuri kwa sababu wachimbaji wengi walikuwa wanalalamika, wanahangaika na soko la Singida, lakini kuanzia leo nadhani wachimbaji watakuwa wamefurahi sana.
Kwa herufi kubwa sana, pongezi kubwa tunamteremshia mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa wa Singida, na tunampongeza sisi wanafemata kwa kuwa tuliahidi tutafanya kazi na serikali na tunafanya kazi na serikali. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuona faida ya huduma hii ambayo leo ameifungua katika ufunguzi huu. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunakupongeza na tunasema kwamba hili litasaidia na utaona umuhimu wa hili soko ambalo leo wewe umelizindua hapa, na hili litakusaidia kuonesha utaratibu mzima na mtiririko mzima wa hivi vitu, kufuatilia kutoka mwanzo vinakotoka migodini kuja hatua ya pili kwenda hatua ya tatu, ambapo itakuwa imesaidia sana kwa hapa Singida na kwa nchi nzima kuona mtiririko wa madini yanayotoka Singida yametoka vipi, yamekwenda vipi na yamesaidia vipi na yana thamani gani. Kubwa kabisa tulielewe kwamba serikali imeweka mtiririko huu na tuweze kuufuata, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuwaokoa wachimbaji wadogo. Ndoto yetu ya Tanzania nzima ikiongozwa na jemedari wetu ni moja tu, tufike uchumi wa kati. Na sisi tunasema kama wachimbaji wa madini tuko pamoja na tutafika huko.
Kwa kweli hii imekuwa ni faraja kubwa sana katika mkoa wa Singida, hususan Singida mjini. Dhamira ya Mheshimiwa Rais imefikiwa malengo hapa tulipo, na leo tumeona juhudi za mkuu wa mkoa za kuhakikisha kwamba tunapata hii senta ambayo imekuwa ikizungumzwa sana na Mheshimiwa Rais. Na mimi nitoe rai kwa wachimbaji wadogo kwamba hii ni fursa, na fursa hii lazima tuitumie vizuri, na fursa hii ndio itakayotutoa hapo tulipo kwenda sehemu nyingine zaidi ya kiuchumi. Na huko tunakoelekea tunahitaji kuelekea mahali ambapo mkoa huu wa Singida ndio utakayekuwa chachu ya maendeleo ya Tanzania.
Kwa niaba ya wakuu wa wilaya, si kimsingi tukupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi zako kubwa ambazo umezichukua kwa kuanzisha hili, na ninaamini kwa kasi yako hii Mkuu wa Mkoa, sisi tunaheshimu na tutafanyia kazi haraka.
Soko ambalo tulikuwa tunalihitaji kwa muda mrefu. Mimi tu ninawaasa wachimbaji wa mkoa wa Singida tulitumia soko letu vizuri, kwa sababu hatuna sababu tena ya kulalamika kwamba hatuna soko. Soko limefunguliwa, wachimbaji wote walete dhahabu hapa wauze.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi, hii ni sehemu ya jiko ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kuchoma dhahabu kwa ajili ya kuongeza ubora wake. Tutakuwa tunapokea dhahabu katika makundi makuu mawili. Kuna dhahabu ambayo inatoka kwa wachimbaji wadogo moja kwa moja ambayo bado wanatumia ile teknolojia ya kukamatisha kwa zebaki, kwa mercury. Sasa ile wakimaliza wanachoma kwa moto, ubora wake unakuwa ni mdogo sana. Wanatumia moto wa mkaa. Kwa hiyo ikija hapa kwa ajili ya kupandisha ubora wake, inabidi ianze kuchoma kwanza kwa moto huu, baadaye ndipo tunaiingiza sasa kwenye register zetu na kuendelea na ule mchakato wa mauzo kama ambavyo tutakuwa tunafanya kwa ile dhahabu ambayo inatoka kwenye erosion, na ndio tuingize sasa kwenye mfumo wetu wa soko. Hapa tuko na mizani miwili. Mzani huu wa kwanza wenyewe unapima uzito peke yake. Kwa hiyo dhahabu ikishatoka kule inakuja na yeye anataka kujiridhisha.
Na niwashukuru wachimba madini Wachimba dhahabu wote, wadau wote wa mnyororo mzima wa soko hili la dhahabu, wauzaji, wanunuzi na watu wanaohusika na viwango. Ingekuwa sio wao, utayari wao na upendo wao kwa mkoa wao, kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwa taifa, inawezekana tusingekuwa na soko hili la dhahabu kwa haraka ndani ya muda mfupi. Ni wenyewe hawa wachimbaji, wauzaji ndio wameweza kuratibu kila kitu mpaka tukaweza kufikia hapa leo. Niwashukuru sana viongozi wao na niwapongeze wote, asanteni sana. Soko la dhahabu ni hili hapa kimkoa, hatuna soko jingine, na wote wanaohusika na dhahabu wako tayari kuuza dhahabu hapa. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine huwa ndio wanajifanya wasemaji zaidi, wazungumzaji zaidi, watoa maoni zaidi, wakati wala dhahabu hawaijui, kuchimba hawachimbi, kununua hawanunui, na wala hawahusiki kabisa na masuala haya ya dhahabu. Naomba haya tuwaachie hawa wanaohusika na masuala ya dhahabu. Haya sio mambo ya siasa siasa tu za haya ni mambo ya mipango, ni mambo ya taratibu, ni mambo ya taaluma yake. Kwa hiyo tuwaachie hawa wanaohusika, na wakati wote tuwe pamoja kuwawezesha ndugu zetu hawa ili waweze kulitumia soko hili vizuri zaidi. Naomba wakurugenzi, watendaji, watumishi wote twende tukatoe taarifa, tulitangaze soko letu hili, maana dhahabu haiko hapa hapa, haiko hapa, inachimbwa huko kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo tutoe taarifa kwa wahusika wote ili sasa wajue soko lao la dhahabu liko hapa mjini. Na tumeona kabisa masuala yote, kikokotoo cha bei na mambo mengine kinafata taratibu za kimataifa na taratibu na sheria na kanuni za zilizowekwa na taifa letu. Soko hili litabadili kabisa sio tu uchumi wa dhahabu, lakini uchumi wa mkoa wa Singida. Na soko hili litadhihirisha yale ambayo tumeyasema wakati wote kwamba Singida ni njema na ni njema. Serikali ya mkoa iko tayari na ina uwezo na imejiandaa kabisa kikamilifu kushiriki na kutimiza haki na wajibu wake katika mchango wake wa kuhakikisha kwamba soko hili linakuwa ni soko la endelevu na linakuwa ni soko lenye heshima kubwa sana.